Haikuwa zamani sana, ni mwaka 1976 tu, wala haikuwa kipindi cha mvua kama wengi walivyodhani. Tena hayakuwa manyunyu tu ya kudondoka na kupita kama wanakijiji walivyodhani awali. Wengi walichukulia hali ya kawaida kama hali nyinginezo wakati wa masika. Wengi waliamini dalili ya mvua ni mawingu, wala haikuwatia hata chembe ya shaka. Juu ya weusi, mawingu mazito ajabu yaliyochafua anga zima hayakukatisha majukumu yao hadi pale matone ya mvua yalipoanza kuanguka ardhini kwa kuanza kuliosha vumbi na kisha kuitia unyepenyepe ardhi iliyokuwa kavu kweli kweli. Na hapo ndipo wakazi wa kisiwa kile wakaingiwa na mshawasha wa kufunga biashara zao. Kwa haraka kila mmoja akaanza kufungasha virago vyake kwa ajili ya kutafuta hifadhi, kujistiri na mvua ile iliyogeuka tishio kwao. Bahati mbaya zaidi kwao, vijumba vyao havikuwa vya bati. Vilijengwa kwa udongo mweusi, makuti na juu lilizeka kwa nyasi. Awali ilianza kama utani tu, ndio maana wanakisiwa walipouza. Yalivyokuwa manyunyu yalikuwa ni ya kuhesabu tu, hamna aliyeshutuka. Wote walipuuza na kuendelea kufanya biashara zao ndogo ndogo. Ila baada ya dakika kadhaa wa kadha, mvua ile ilionyesha imepania kuua kiasi cha kuichomoa radi tena kusikojulikana na kuzitia hofu nyoyo za wakazi wa kisiwa kile. Mvua kubwa ikanyesha ikiambatana na mirindimo na ngurumo za kutisha. Baadhi ya watu waliokuwa karibu na maji walikimbia wakiacha biashara zao zilizochukuliwa na maji yaliyokwisha anza kufurika. Basi wengine wenye nyoyo ngumu walithubutu kubakia kuokoa usalama wa mali zao ambazo hazikuzidi thamani ya maisha yao. Wengine watashangaa, lakini ndio ilivyo. Mvua ile ilikuwa ni ajabu sana. Pamoja na kunyesha kote kule, iliisha tena kwa muda mfupi tu, na kisha jua likachomoza kubwa kiasi cha kuunguza na kuchuruzisha jasho nyuso za watu. Kisha ardhi ya sehemu ikapokea pigo la moto kutoka katika jua lile. Ardhi ikatii, amini usiamini, ardhi iliyokuwa tepetepe ikakauka kama haikunyesha mvua kabla. Hii iliwastua wakazi wa kisiwa hicho. Wengine waliamini labda ni mazingaombwe tu. Wengine walienda mbali wakiamini hakuna sehemu yote duniani limewahi kutokea tukio la namna ile. Kwa wenye imani duni waliamini miungu imetenda. Kwa miaka ile taarifa kutoka hapa kwenda pale ilikuwa shida sana kutokana na mawasiliano hafifu yaliyokuwepo kwenye kisiwa kile. Hivyo haikuvuma sana taarifa hiyo. Licha ya kwamba haikuvuma, ila uvumi ni kama upepo tu. Tuanzia hapa kisha utasikia kule ukienda. Ndivyo tulivyo binadamu. Binadamu hawana jambo dogo. Haikuwa siri tena. Lile tukio lilienea visiwa vyote vya jirani, jambo ambalo lilisababisha urafiki katika biashara na visiwa vya jirani kufa. Hatimaye watu wa hicho kisiwa wakaanza kujitegemea wao kama wao, kulima na hata kuvua. Kifupi walijiwekewa mipaka kwa kuonekana wao wana laana. Kutokana na udongo wa kisiwa kile hakikukidhi mahitaji kulisha watu 300 waliokutana kisiwani pale. Hali ikazidi kuwa tete. Samaki wakafa bila sababu, miogo na viazi na vitu vyote walivyopanda vikakauka haraka mno. Tangu inyeshe ile mvua ya ajabu, kisiwa kile kikaandamwa na ukame usiokoma. Kwao mvua ikawa stori isiyofurahisha. Watu wa kisiwa kile wakaishi katika mazingira magumu mno. Ni kama laana au uchawi ulikivamia kisiwa kile. Ghafla kila mwananchi akatamani kujiua, na haikuishia kutamani tu, wengine wengi waliingiwa na ukichaa huo. Walijiua huku zikionekana roho zao zikitoka na kulielekea jiwe moja kubwa na kupotelea humo huku zikipiga vigeregere. Mtume. Wenye nyoyo zisizosadiki mazingira walifanya hivyo. Waliamini hapa duniani hapana uchawi ila ni story tu. Binadamu bwana.
Licha ya ongezeko la watu kufa kisiwani pale, wanakisiwa wote waliona ni hali ya kawaida. Hawakujali wala kushtuka. Hakuna aliyeweka msiba wala matanga kwake isipokuwa tu kila roho iliyotoka palisikika vigelegele tu. Unajua ni ajabu sana mtu kusherehekea msibani. Kusema ukweli haikuwa kawaida, kwani kila sehemu ya kisiwa kile ilinuka harufu mbaya, mizoga ya watu ikatapakaa kisiwa kizima. Wenye uoga walijaribu kukimbia kisiwa kile, lakini kwao ilikuwa ni too late, wazungu sema hivyo. Walikishachelewa, kwani hata wao hawakufanikiwa kutoroka kwenye kile kisiwa chenye laana. Walikufa maji. Miili yao iliopolewa majini na wavuvi wa mbali, na wengine miili yao irudi kisiwani kwao isizikwe na yeyote. Kile kisiwa kikawa ni kisiwa cha watu waliomo ndani ya kisiwa kile tu. Yaani hakuna mtu aliyeingia wala hakuna mtu aliyetoka. Idara mbalimbali za uchunguzi na nyingine tu za usalama ziliposogea hatua zao kwenda kuokoa maisha ya wanakisiwa, walisadikika kuwa hai hakuna aliyepona. Si meli zao wala vifaa vyao, vyote vilitoweka. Havijawahi kuonekana hata leo. Kisiwa hicho ni kisiwa maarufu sana katika story, lakini hakijawahi kufahamika kinaitwaje, kiko wapi. Ila kwa majina ya utani maarufu zaidi kama kisiwa cha shetani au kisiwa cha laana, kwani kilipoteza uhai wa watu na kupotea usoni mwa dunia. Yaani ni kama utani hivi. Katika ghasia ile inaaminika aliokoka mwanamke mmoja tu. Yaani ni mmoja tu katika wote waliokuwa kisiwani pale. Yule mwanamke unaambiwa yuko mpaka leo na hajazeka, ila haongei chochote. Basi Ricky alikuwa anatusimulia stori za kisiwa ambacho hakifahamiki wapi kilipotelea. Wengi wetu hatuamini stori za Ricky, kwani Ricky mara nyingi alikuwa anatutungia stori za kutisha ili mradi tuogope. Hii ni kawaida yetu. Mara nyingi nyakati za usiku tunakutana na kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Ila siku ile stori ya Ricky ilituacha midomo wazi. Sikuwa peke yangu niliyeshtushwa na stori ile, hata rafiki zangu Judy, Halid, Isma na Ali walistajabu kwa stori ile. Huo ni uongo, ni uongo, ni uongo plus uongo. Yaani kifupi Ricky katika siku umetuvuta masikio. Oya ni leo. Hamna issue kama hizo duniani bwana. Kama ilivyo kawaida ya Judy, ni mbishi. Hapendi kabisa kuamini habari za uchawi. Kila mara asikiapo habari hizo hupinga na hutoa rozari yake na kusali kwa imani yake, akiamini hamna uchawi kama huo, na kama Mungu yupo hakuna swala la uchawi. Na ni sawa unachoamini Judy, lakini ajabu ni kwamba kila tukianza stori za kichawi wewe ndo unasikilizaga kwa umakini sana, alisema Ricky akimwelekea Judy, akatufanya tucheke kwa pamoja, na kisha Isma akauliza, Ricky, hebu tuache masiala ujue. Unajua hii story niliwahi pia kuisikia kwa wazee wangu. Alafu wao waliniambia eti kuna jiwe la nafsi lililosababisha hayo maafa. Ni jiwe lenye kutoa utajiri na kurudisha maisha ya wafu kwa kuwawishi watatu unawapenda. Ni kweli au si kweli? Ni kweli usemayo. Lakini kupashe kitu kimoja Isma. Kufika kwenye hicho kisiwa sio kazi tena. Yaani sio kazi tena kwa sasa hivi, sio kazi. Wengi wanafika kwa shida zao tu, kama wanataka kuondokana na ufukara, na wengine wakienda kuomba kufungulia nafsi za wapendwa wao warudi duniani. Ila sasa ndugu yangu, hamna aliyewahi kurudi akiwa hai, wala hata maiti yake kuonekana tu. Hivyo sishauri kwa vijana kama sisi tena, sote hapa yani hamna alifikisha hata miaka 30 kati yetu. Wengi tunaishia 24 mpaka 26 tu. Na ninaoamini tulio wengi tuna mageto tu, hatuna familia. Sasa kwenda kule ni kufupisha maisha yetu. Mimi sina mtoto hata kusingiziwa tu, afu niambie nikatafuta tajiri kule? Never, never I say.
Alijibu hivyo Riki. Unaona sasa, mimi nilisema hamna issue kama hizo. Wewe tangu lini mtu akafa akafufuka? Au ndo kujifanya nyinyi ndo kina Yesu au? Yesu ni moja tu, hizo nyinginezo ni porojo. Alafu nikiongea kweli mnaona oh Judy mbabaishaji, mara oh Judy mbishi, oh sijui kwa uongo huo ni nyie. Hamna kitu kama hicho. Aliongea Judy huku akikusanya miguu yake na kuikutanisha pamoja. Alitengeneza umbo lililojizolea umaarufu kwa wakazi wengi wakilifahamu kama umbo nambari 4. Lakini Judy, wewe ni mbishi sana. Sijui kama utaacha lini yani, sijui. Yaani kile kitu wewe unapinga, unapinga tu unapinga. Basi kama huwezi kusikiliza usio unakuja hapa. Mimi ndio maana mimi sipendi kuambatana na mwanamke yani kwenye masuala ya kiume. Nilikuwa kimya cha muda nikitafakari story ya Ricky, lakini Judy akanitoa kwenye uwepo wa utulivu niliokuwa nao kutokana na ubishi wake. Kuna vitu nitamani sana nivijue kutoka kwa Ricky, na vile Judy sasa alizidi kupinga, angenifanya sasa nivikose, kwani nilimfahamu Ricky kwa kuzila hajambo. Sasa Ricky, ndio ni kweli sawa, tukatai kuwa hizi huwa ni story, wengine wanatunga tu kutufunza na kutuonya, wengine wanasimulia kuweka attention tu kwa watu, na wengine wanatudanganya kuingiza vipato. Mimi yote sijali. Kuna vitu vingi sijavielewa kwenye hiyo story yako. Sijui na ukweli au la, ila ni kisa ambacho kimesimuliwa sana na watu wengi kama alivyosema Isma. Sasa basi mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwenye hiyo story. Pengine itakuwa funguo na majibu yangu ambayo mamangu amekuwa akinikwepa sana. Nilisema vile kisha nikaweka kituo kidogo kuyapisha mate yaliyokuwa yamezengea kinywani mwangu. Utulivu mkubwa ukawepo. Judy na kiburi chake hakutaka kabisa kunisikiliza. Akapachika vifaa viwili vya masikioni vilivyosafirisha sauti kutoka katika simu yake kubwa na kuitoa kupitia matundu madogo madogo ya vifaa vile, yani earphone. Alionekana kutikisa kichwa tu akisikiliza mziki uliotoka nje kwa sauti kubwa. Judy, hebu nenda basi pembeni kama leo hauna mudi ya kutusikiliza. Ali alimsukuma kidogo Judy kumzindua ili atege lake sikio. Na aliongea mara baada ya Judy kuwa amechomoa kifaa kimoja sikioni mwake na kumtegea sikio. Mara baada ya maelezo yale, alipunguza sauti na kuacha kifaa kile kimoja kikining'inia na huku sikio lake likiwa wazi kusikiliza. Tunaweza kuendelea. Kabla hujaendelea Dalton, nishauri tu ndugu zangu, mali ni lazima. Kuzaliwa maskini sio dhambi, ila kufa maskini ujinga wa mtu. Kile kisiwa kina mali za kutosha. Alafu hizo story sijui za kina nani walienda hawakurudi, zilitungwa na watu tu. Hey guys, kabla maswali yote, twendeni kwenye hicho kisiwa tukachume pesa. Alisema Ricky. Nilistuka kwani hapo awali Ricky alikuwa amekataa kata kata kwenda kwenye hicho kisiwa. Mara ghafla kabadili msimamo. Tena akiongea na kucheka isivyo kawaida. Ha? Mali tena? Mali lazima wazee. Mimi niko tayari kutajirika na najiamini nitarudi salama tu. Alidakia hivyo Isma. Kwenye msafara wa kenge hata mimi pimbi nimo. Ali alisema hivyo. Kusema kweli niliingiwa na wasiwasi sana kutokana na taarifa ile. Japo sikujionyesha wazi, ila yalinipita mashaka moyoni mwangu. Dayton vipi? Aliuliza Reki. Swali hili akadakia Judy ambaye hapo mwanzo pia hakuwa nasi pamoja. Hata mimi nimo. Nataka nikaone uongo mbele ya macho yangu. Kama kweli uchawi upo ndo nitaamini. Alijibu Judy kisha akatusogelea pale tulipoketi. Nilipiga stori za hapa na pale, ucheshi kama ilivyo ada yetu. Tunapokutana sisi ni wacheshi sana. Isitoshe ni majirani wa pua na mdomo. Hata tungepiga stori mpaka saa 5 usiku tusingewaza tamthilia za Wahindi. Basi mara baada ya stori tuliagana, kisha kila mmoja akielekea kwake. Mimi sikuwa nimepanga mpaka muda huo. Nilikuwa naishi na mama tu. Mitikasi ilinikataa. Na chonde usinione mtoto wa mama.
Niliporudi nyumbani nilikuta mama amekwisha ivisha chakula cha usiku, naye akiwa mezani ananisubiri. Huwa hapendi mno ushirika wetu na Reki, na ninapomtajia kuhusu Reki hukasirika sana mama. Hivyo mara nyingi natokaga tu kwa kumdanganya naenda kucheki mechi, kumbe da. Safari zangu huwa zinaishia kona fulani hivi. Nikabadilishane mawazo na rafiki zangu. Nilivuta hotpot ya chakula baada ya kuketi mezani, huku ndugu zangu wengine wakiendelea kula pembeni. Walikuwa wameketi tu mkekani. Nisikupeleke mbali sana ukashindwa kunielewa msikilizaji, naomba nijieleze kidogo kwa ufupi kisha nikupe huu mkasa. Mimi siitwi Dalton kama nilivyojitambulisha awali. Niliwadanganya wenzangu na wanaliamini hilo jina. Ila mimi naitwa Abdulkadir bin Shaban, umri wangu miaka 21 tu. Ni kijana wa kwanza katika tumbo la mamangu na babangu. Nyuma yangu na wadogo zangu wawili, mmoja anaitwa Amal na mwingine anaitwa Rose. Nawapenda sana. Sina elimu ya kutosha kumshangaza mtu. Elimu yangu yanitia aibu hata mimi kuitamka mbele zenu. Ila nifanyeje? Ndio vile hata mficha maradhi vipi mauti humuumbua. Namshukuru Mungu kwa kunipa maarifa kwa kiasi chake, japo elimu yangu mimi ni ya msingi tu, ila maarifa aliyonipa Mwenyezi Mungu ni ya hali ya juu. Na pamoja na kuishia darasa la 7 haikudhuru chochote katika ufanisi wa utendaji kazi wangu wa ubongo. Niliandika na kujua kusoma lugha nyingi za kigeni tena pasipo kufundishwa. Mama mara nyingi alikuwa ananionya sana kuhusu kuonyesha uwezo wangu wa kuziongea lugha hizo, na ndio maana hakutaka hata niendelee na masomo kutokana na kupendwa na walimu pamoja na wanafunzi wenzangu. So msikilizaji, nilitaka nikujulishe hilo kwanza ili usipate shida kunijua mimi ni nani. Mimi ni huyo hapo niliyojitambulisha japo kifupi. Ukitaka kunijua kiundani, kuwa nami utanijua. Sasa tuendelee. Kwa nini unamwamini sana Reki? Aliuliza mama akiwa amenipokonya kijiko na kuanza kunipakulia. Swali lake hata halikunishtua, labda kwa sababu jina la Reki limekaa sana kichwani mwake. Ni rafiki tu mama, kama rafiki wengine, nilijibu, na tayari mama alikwisha nipatia sahani ya chakula kisichokuwa na mboga. Kila siku Abdulkadir huwa anakuambia chagua marafiki wazuri na sio bora rafiki. Una uhakika Reki kwako ni rafiki mzuri? So dakta mama, Reki ni mshikaji, yuko poa kinoma. Alafu kila ninapokutana naye ananipa michongo ili nitoboe. Hivi unadhani mama, unadhani napenda kukaa hapa maskani kila siku? Hapana. Na fight mama yangu, walau nawe uwe na kajumba kazuri. Lakini ndio hivyo, kila siku na fedi tu. Unajua ni kwa nini? Sijui ni kwa nini mama. Nilimtupia swali mama, akanitazama kwa sekunde si chini ya 10 hivi, kisha akabetua kijiko cha mboga kilichoruhusu marage yahamie sahanini. Kwa sababu hizo sio kazi zako. Kazi yako ni kuhakikisha unakuwa salama. Mbona nishtua mama, kivipi? Unaipenda sana ile story ya kuhusu kile kisiwa. Unadhani ni kwa nini lile jiwe linasomba roho za watu? Mama, mimi sijui. Wewe ndio unifahamishe. Sasa unadhani Reki ndo anaijua ile story? Unahisi anaifahamu kwa ukamilifu zaidi? Sijui chochote kuhusu hilo mama. Ushawahi kuniuliza kwa nini na kulazimisha muda wote kuvaa hicho kidani shingoni mwako? Hapana mama. Ushajiuliza kwa nini sitaki kukusimulia mpaka mwisho kuhusu hicho kisiwa? Mama, mbona majibu yote yatakuwa ni hapana? Jifanye kuzira. Sasa Abdulkadir, naomba nikuulize. Unajua ni kwa nini wenzako wote wamekubali kwenda kutafuta mali huko kisiwani? Nilishtuka nikatoa macho pima. Swali la mama lilisimamisha mapigo ya moyo, kwani swali lake lilinistajabisha sana. Wewe umejuaje mama? Unashangaa eh? Pole. Ila Jua siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 majira saa 6 mwaka huu ni siku ambayo milango ya mashetani inafunguliwa rasmi kuja kuitawala dunia. Na lile jiwe ambalo mnaamini lina mali limefungia roho nyingi za mashetani. Kama utatia mguu wako katika kile kisiwa utakufa, alieleza mama kwa msisitizo, uso wa kawaida, tena alitazama kwa macho makali mno. Haikuniingia akilini kabisa. Maneno ya mama aliuchanganya moyo wangu. Si hili wala lile. Yaani ilikuwa varangati. Nilisusia chakula, nikasukuma sahani na kutoka pale mezani, kisha nikaingia na kujifungia chumbani kwangu. Nilipotoka tu nyuma yangu nilisikia vigeregere kutoka kwa wadogo zangu, sikujua amefanya vile kwa sababu gani. Hata naingia chumbani, yani chumbani kwangu, maneno ya mama bado yalikuwa nami masikioni. Nijaribu kujituliza niyapuuze, lakini ndio kwanza lizidi kujirudia. Nikajitupia kitandani ili kusudi nilale, lakini ghafla nilisikia mguso mabegani kwangu, nikaamka haraka sana. Kwani mpaka najitupia kitandani na uhakika mlango nilikuwa nimeufunga kwa ndani. Kugeuka nilishtuka tena. Hata hivyo nilishindwa hofu mara baada ya kumwona aliyeingia chumbani. Alikuwa ni mama, japo sikujua kaingiaje ingiaje chumbani mle. Shetani yuko karibu kurudi. Shetani anakaribia kupata ushindi. Inuka, nenda kazuie nguvu zake, mama alisema kwa kuamuru. Kusema kweli mama mimi sikumuelewa kabisa siku ile. Yaani hata nilipotuliza hisia zangu kulijadili alisemalo, katu halikusogea kichwani kwangu kabisa. Mama, mbona leo kama umepania kuniogopesha sana na kufanya usiku wangu uwe mrefu? Kwa nini mama? Mimi sitaki kusikia hizo stori za hicho kisiwa bwana. Ah. Nilimweleza mama kwa sauti ya juu kidogo, kwani hasira zilikuwa zinaanza kunitawala. Kukutisha? Hapana Abdul. Mimi nakwambia ukweli. Na siku zinazidi kwenda, muepuke sana huyo Reki. Atawaangamiza nyote. Na hiyo safari aliyopanga muende huko kisiwani, amepanga kuwafanya nyie ndio muwe ukamilifu wa sadaka wa shetani wa mashetani. Ili arudi duniani, nyie ndio mtaenda kumtoa katika kifungo huko alipo. Ah, mama inatosha sasa, inatosha mama. Hebu niache basi nipumzike mama. Hizo story mimi zinanichosha mama. Ah, inatosha. Naomba mama niache mwenyewe. Nilifoka sana. Haikuwa kawaida yangu kukaripia kama vile. Ila siku ile sijui nini kiliniingia, labda pengine kutokana na maelezo ya mama kunichanganya kichwa. Na hapo sijui, ila nilikuwa mkali zaidi ya pilipili. Kiufupi mimi sikuwa mtu wa kukaripia mtu yeyote yule, awe mkubwa, awe mdogo kwangu, au hata lika langu, yani mimi sikuwa na hiyo tabia. Walinizoea kwa ucheshi na kucheka muda mwingi. Lakini siku ile nilipayuka sana. Mama akanyamaza kimya huku ananitazama usoni, kisha akageuka na kurudi nyuma mpaka mlangoni, akagusa kitasa afungue, akanitazama tena kisha akasema, kwa hiyo nawe umeungana na wenzako kwenda kutafuta mali ambazo wengi walioenda huko hawajarudi kurudi? Alihoji vile mama. Kisha aliponiona sijamjibu akasema, vizuri, basi nikutakie safari njema, alisema mama na kufungua mlango akatoka na kuhakikisha ule mlango anaofunga tena. Nilishusha pumzi nzito kama mtu aliyekuwa yani ni kama mtu ambaye amebeba mzigo sana kichwani mwake. Nikapangusa jasho ambalo lilikuwa limenienea uso mzima, kisha nikajilaza nikilazimisha kichwa kiyafuti yale maneno ili nipate usingizi. Lakini hata ngurumo na fujo za minyoo tumboni zikaniamsha kwa jaziba, kwani nilikuwa ni tumbo lilikuwa linaniunguruma sana, na isitoshe mchana wa siku hiyo sikula. Nikajiamsha kitandani kwangu kinyonge kweli kweli. Nirudi pale mezani nilipoacha chakula changu. Nilimkuta mama anakula na wadogo zangu, bado walikuwa wanakula, wakanitazama kisha wakainuka na sahani zao na kuondoka pale sebuleni. Mimi sikujali. Nikavuta kiti changu na kuvuta sahani nyingine, kwani kile ambacho nilikuwa nimepakuliwa na mama ili niweze kula alikuwa na kila yeye. Sasa alipotaka kunipakulia nikamzuia nisimsumbue, kwani yeye alikuwa anakula kwa mkono ingali vijiko vipo.
Nilipakua kwa kulikadiria tumbo langu, kisha nikaketi na kuanza kutupia ubwabwa na maharage yale yaliyoungwa kwa ustadi yenye mchuzi mzito na karanga nyingi, yainukia mpaka kero kwenye nyumba za jirani. Hakika mama alinijulia. Alijua kupika chakula nikipendacho mno. Mama akanitazama kisha akafungua ukurasa wa gumzo. Bado nakuonya kuhusu kile kisiwa mwanangu. Kusema vile mama nilimkatisha, nilijua anataka kunirudisha kwenye kile ambacho dakika chache ametoka kunieleza. Ah, mama, hizo story nishasema mimi sitaki kuzisikia tena mamangu. Kwa nini leo mama umekuwa unanisimulia tu hizi hadithi muda wote ikiwa zamani hukutaka kabisa kunisimulia? Kwa nini leo unakazania sana kuhusu hicho kisiwa mama? Au ndio unahisi nikienda nitakufa? Hapana mama. Kama kufa washakufa wengi tu. Itakuwa ajabu mimi kufa? Kwani mimi ndo wa kwanza? Nitaenda nikachukua hizo mali mama, tena nikirudi, nitakwambia hicho kisiwa kilivyo. Hamna uchawi wa kuizidi nguvu ya Mungu. Tena sikuwa nataka, ila nitaenda kwa imani na nitarudi kwa imani. Mungu ndo ngao bwana. Nilimjibu mama. Mama akajilazimisha kutabasamu tu, ili hali moyoni mwake hakupenda ule msimamo wangu, kisha akatamka huku anainuka kutoka pale mezani. Haya, kwa muoga siku zote huenda kicheko, ila kwa kijasiri huenda kilio. Unalo chaguo kichwani mwako. Alimaliza vile mama, kisha akatoka na sahani yake na kuondoka chumbani kwake. Ah, yani mama jamani, kunikatisha tu tamaa. Hamna uchawi wala mdudu gani. Wanaamini sana mila na tamaduni hawa wazee wetu hawa. Ndio maana wanashupalia uchawi upo, uchawi upo, uchawi gani bwana? Ah. Hapo ndo naungana na Juhudi, kweli uchawi haupo. Nilijiambia, kisha nikala chakula changu haraka sana, kisha nikajiendea kulala. Alfajiri na mapema nilikuwa nje nikipata ubaridi wa hapa na pale. Haikuwa bure kuumiza mwili wangu kwa ubaridi mkali wa asubuhi kiasi kile. Na vile sasa ilikuwa ni msimu wa masika na mvua huwa imemalizika kunyesha punde tu, palikuwa na baridi kali ajabu. Haikunifanya mimi nisite kufanya majukumu yaliyoniamsha mapema kiasi hicho. Sasa hii nilifanya kwa sababu ya kumsaidia mama kuteka maji kuingiza ndani, kwani mtaani kwetu maji yalikuwa yakitoka kwa majira. Kitu kingine kilichochochea kuamka mapema kiasi kile ni safari yetu tuliyopanga kwenda kwenye kile kisiwa cha shetani kama ambavyo Ricky alitujuza. Nilihakikisha maji yanajaa kwenye vyombo vyote ndani kasoro vijiko tu. Kisha nikajiandaa kwa kujiweka sawa. Nilichukua begi langu la mgongoni ambalo ndani yake nilikuwa nimepakia ya shuka la Kimasai na suruali moja na shati moja la kubadili niwapo huko kisiwani. Halafu mengine sikuona muhimu kujaza kwenye begi. Mara baada ya maandalizi yangu nilivalia nadhifu na kisha nikafunga mlango nitoke. Ilinageuka hivi nikutana mama akiwa amesimama nyuma yangu. Na, umeshtua sana mama. Pole. Hata mimi sikupanga kushtua. Hata hivyo nilikuwa nakuja chumbani kuaga mama. Safari yangu imewadia. Usijali mama, nitarudi salama salimini kabisa. Sawa, mkata pema pabapa namuita. Ila sitaki niongee maneno atakayokutia nuksi wapo safarini. Kikubwa umeridhia mwenyewe kwenda, mimi sina pingamizi. Labda ile story wewe ndio unaenda kuikamilisha ukiwa huko. Nakuombea kwa Mungu akuongezee ulinzi na urudi salama nyumbani. Mama yako nitakuwa nakusubiri kama shujaa mwanangu. Basi alisema mama, kisha alipiga vigeregere. Nilistajabu kidogo, lakini kabla sijayaona ya Firauni, wadogo zangu walitoka ndani ya vyumba vyao wakiwa wamevalia mavazi meupe tupu, na kichwani mwao walikuwa wamefungwa na vitambaa sawia na nguo walizovaa. Ajabu sana. Nilistuka kidogo kuiona ile hali. Hata hivyo nikajivika ujasiri wa kusubiri nione ni akta gani wanaifanya wadogo zangu hawa wawili. Ilikuwa ni surprise ya ajabu kwangu. Sikuwazoea vile. Nilitulia hadi waliponifikia. Walitembea wakirukaruka mpaka pale nilipokuwa nimesimama, nimetia mikono mfukoni. Mikononi mwao walikuwa wamebeba vitu fulani hivi, sijui ni nyungu zile, sielewi hata, ila walifika na vile viungo vidogo ambavyo ndani yake kulikuwemo na vifaa vingine ambavyo hata sikuvijua. Sasa mara baada ya kunisogelea waligeukiana na yani Amari pamoja na Rosie waligeukiana wakapiga vigelegele, kisha wakanitazama sana machoni mwangu Alafu akatoa ishara nipige magoti. Mama alinitafasiria vitendo vile, nikafuata kwa kupiga magoti, lakini niliingiwa na woga. Amari alitoa unga katika ule ungo wake na kunipulizia huku akipiga vigeregere vya shangwe. Kadri alivyokuwa anapuliza, stori ya Riki kuhusu zile zilizokuwa zinatoka zinapiga vigeregere sijui ikawa inakuja usoni mwangu. Sasa nikazuia kwa kumshika mkono, akatulia, kisha akampisha Rozi, akatoa kisa fulani akanivisha mkononi huku akipiga tena naye vigeregere. Sasa vigeregere vigeuka kero tu masikioni mwangu. Walipomaliza niliinuka, afu mama akasema, usiivue hiyo saa hapo mkononi, na pia nakukumbusha jichunge sana na huyo Riki. Sasa mama, wewe ukamilishagi hilo dukuduku lako kuhusu Riki. Kwa nini usingeniambia tu Riki ni nani? Kakufanya nini mpaka nimchukie kila ukisema unaishia tu njiani ufike hata mwisho? Unajua mathalani ushafunga safari kwa hiari. Hicho tumekupa ulinzi tu kijana wetu. Tunaamini unaweza kurahisisha penye ugumu pakawa pepesi. Na huyo shetani Yazadi hatorudi kwa zama hizi. Stori ya mwaka 1976 huko na huu ni mwaka 2016, bado tu naamini kitu kama hicho mama? Sawa, shetani huzishinda nyoyo zenye udhaifu na hofu kwake, ila hushindwa kwa zile nyoyo zenye msimamo na hofu ya Mungu. Kwa hiyo unamaanisha nisiende sasa au? Ah, nenda, alisema mama, kisha akageuka na kuondoka kwenda chumbani kwake, akiniacha nimesimama kama sanamu, huku kope zikikwapua kumsindikiza hadi alipofunga mlango wa chumba chake. Mama yangu kawaje? Sijawahi kumuona hivi. Basi nijisemea huku nikiondoka taratibu. Nilitoka nje nikiangalia ile saa niliyopewa zawadi na ndugu zangu, sikuipenda. Nikaangaza huku na kule, kisha nilipoliona fuko la taka nilivua na kuitupa mle. Nikajifutafuta unga wote, kisha nikakaa mguu sawa. Nikakaza mguu wangu hadi kule kwa Riki. Hapakuwa mbali na pale maskani. Nyumba za kuhesabu tu kama 10 tu hivi, kisha unakuwa umefika. Nilifika na kuikuta timu ya watu 10 wakiwemo wanne, ambapo jana tulikubaliana tutakutana hapo. Kwa hiyo hawakuwa wageni kwangu, wote ni rafiki zetu tu. Nawafahamu, na hapo tulitengeneza balance gender. Wasichana watano kwa wavulana watano. Hapakuwa na mtu yote mzima. Kifupi tulikutana vijana mabarubaru tupo. Mwana saa 2 kasoro hiyo. Ujumbe ulichelewesha sana Dalton. Mmoja aliniwahi kwa lawama hata kabla sijawasalimu waliokuwa wameketi. Basi waliponiona walianza kujikusanya na kuchukua mizigo yao. Dah, Deusi, acha tu mwanangu. Maza alikuwa amenikatalia kata kata. Yaani imenibidi nilazimishe tu. Ah, basi poa, tuokoeni muda bwana. Kikubwa umefika, tunashukuru. Alisema Reki. Basi tulianza safari ya miguu mpaka ufukweni. Siwaambii ni wapi, ila ni hapa hapa Tanzania, mikoa ya nyanda za juu ya kusini. Tulipofika tulikuta boti kubwa ambayo ilikuwa imeandikwa MV Mteule. Ilikuwa mpya kabisa, tena inapendeza kuitazama machoni pa kila mtu. Wenzangu waliishadia sana, hata bila kukaribishwa tayari walianza kuingia ndani. Nami nilikuwa mwisho kabisa. Maneno ya mama yako asikufanye ukatishe ndoto zako Dalton. Kwamba mimi si rafiki mzuri kwako, amekudanganya. Katika marafiki ambao hutajutia ni kumjua Riki. Aliongea Riki maneno aliyoniacha mdomo wazi. Nikajiuliza, zile habari kajuaje? Twenzetu, alizungumza Riki kisha akanishika mkono ili kunivuta tuelekee ndani. Sasa nitaka kufahamu Riki kajuaje kitu ambacho hajasikia? Riki, umejuaje mama amesema hivyo? Swali lile likamfanya Riki aniachie mkono wangu, alafu akacheka kwa tambo sana. Nimekustua eh? Wala, ila napenda tu kufahamu wewe umejuaje kama mama katamka hayo maneno? Au ndo nabii wetu wa zama hizi? Hamna. Mimi najua mama yako hapendi kuniona nikiwa pamoja nawe. Anaamini mimi ni muhuni, labda kutokana na hizi nywele ni hivyo jisokota. Amini kabisa ni kwamba nitakufundisha uhuni.
Ndio maana huenda akawa anakuonya kuwa mbali na mimi. Alafu isitoshe, sema umesahau tu. Ila nakumbuka kuna siku nilikuuliza jambo fulani ukaniambia kuwa mazako anazingua akikuona upo nami. Umesahau? Utakumbuka tu. Wazazi wetu wakituona na viduku kinywani wanaamini sisi ya nini wavuta bangi na wahuni, kumbe la. Tabia sio umbo. Alafu kingine, huwezi kukijaji kitabu kwa ubovu wa jalada lake. Kikubwa ni kuangalia maudhui yake, au sio bwana? Usiwe na wasiwasi bwana. Alisema hivyo kuniondoa katika lindi la hofu, kisha akanishika mkono tena kuniongoza katika ile boti kubwa iliyokuwa inatusubiria sie tupande. Sikuwa na budi kuyaoga maji ambayo tayari nishavulia nguo. Nikasukuma miguu huku macho yenye tahadhari kubwa yakimtazama Rick ambaye alikuwa mbele yangu. Nafsi yangu haikuacha kunionya kuhusu safari ile, ila kichwani nilijifanya hamnazo kupingana na wazo langu. Imani ilikuwa ni kama inanitoka kuhusu safari, ila adui yangu tamaa alikuwa mbele yangu kama baharia akiniongoza kwenda kwenye hicho kisiwa. Basi kila mtu alikuwa ameketi kitini sanjari.